Asante.
Mbagala oye! Nasikia Mbagala oye! Ndugu zangu wa Mbagala, asalamu alaykum. Nikipenda kuanza kuwashukuru madiwani na wabunge waliofika, waliochaguliwa kwenye uchaguzi huu. Karibu sana sehemu ambayo moyo wangu ipo. Hapa ni Mbagala, tunawakaribisheni sana. Tunashukuru mmekuja. Kosa fadhila kuwashukuru watu wa Mbagala Kuu walionipa kura. Kura za diwani ambayo ziliongoza nchi nzima. Nashukuru sana. Na naomba pia unisamee kuchelewa kufika kuwashukuru kwa sababu tuliapishwa tu juzi na halmashauri ya Temeke imeundwa chini ya Meya Cherombo, nadhani hata siku 14 haijafika. Kwa hayo naomba radhi, na miradi zangu ambazo nilitoa wakati wa uchaguzi utekelezaji imechelewa na tutatekeleza. Halmashauri ya Ilala na halmashauri ya Kinondoni bado haijaundwa. Maana yake halmashauri ya jiji bado haijaundwa. Inatuhusu kwa sababu ahadi moja yangu ilikuwa ya kuongea kumwandikia Rais John Pombe Magufuli kuwa jeshi, muomba asogeze jeshi sehemu zao wanahifadhi vifaa vyao ili tupate ardhi kwa wale watu ambao wako porini tuwahamishe, na kila mtu akuwe na nyumba salama, sehemu ya kuishi salama bila kuogopa mfuriko, na familia zao zikae kwa amani. Hayo vitu zitachelewa kwa sababu utamaduni vizuri nikiandika kupitia jiji ya Dar es Salaam, angalau niwafahamishe nimefanya hayo. Leo ni usiku ya mwisho ya mwaka 2015. Tutashangilia pamoja kuaga 2015 na tunakaribisha 2016. 2006 itakuwa ni mwaka ya kazi. 2015 tushamaliza uchaguzi. Kwa wale ambao hawajanichagua, pamoja na washukuru umepiga kura na umetumia haki yenu ya demokrasia. Sasa mimi ni diwani ya wote, sitakubagua na nakuheshimu kama mwananchi wa Mbagala Kuu. Kwa wale ambao wamejisajili kupiga kura lakini wameshindwa kupiga kura, nataka kuomba radhi, sijawahamasisha tosha ya kwenda kupiga kura. Nikipenda kusikia sauti yenu ya kura. Na sasa wakati nikikuwa napitia mitaa na kila mwezi, nitatarajia kuwasikia. Kwa wale waliogombea mbele yangu ndani ya chama changu na wa chama chingine, na walio wasiotukana familia yangu au mimi, na washukuru sana unayo urafiki wangu, umenipa changamoto ili uzuri kwa demokrasia ya nchi yetu. Mimi sitagombea tena Mbagala Kuu na wala usikate tamaa kujifunza kwa kosa zangu. Mimi sitagombea narudi tena diwani ya Mbagala Kuu wala jimbo ya Mbagala. Usikate tamaa, ujifunze kwa kosa zangu na ufanye bora kazi, ugombee. Kwa kutazama yangu, ukikuwa mwenye siasa unafanya kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili ya mwenyewe. Kwa wale ambao walitukana kwenye kampeni, itakuwa ngumu kuwasamehe au kusahau, lakini mimi bado kama diwani wenu nitawahudumu kama wajibati yangu. Na kwa wale ninawapenda sana, wale wadogo zetu, watoto, ni hapo umekaa hapa na huko nimeona wengine. Najua hujakuwa huna uwezo wa kupiga kura, lakini umefanya campaign kali. Ulikuwa na nyumbani kwa wazazi na wazee wenu ulinitetea. Nawashukuru sana.
Na mimi nimepata faraja kuwaona nyie leo na wakati nilikuwa nafanya kampeni. Kwa kila mtoto alimuona alikuwa na smile. Mimi nataka niwaacheni kata hii ambayo itakuwa bora na dhamira zenu iwezekana. Ile wakati nisha staff na nyewe unaongea kuhusu diwani aliyekuwa mmoja anaitwa Yusuph, ile watoto wenu waone furaha yenu na nyewe waone furaha wao. Nataka kila nifanye mimi, Mungu aniwezeshe kuhakikisha nyewe uko na maisha bora au fursa bora za kufanyikiwa kwa maisha zenu. Sasa nikipenda kuongea kuhusu huduma ambayo niliahidi kwenye uchaguzi. Yale ambayo nimeahidi nitafanya. Yale ilikuwa sio mihadi ya kwa ajili ya kura, nitafanya. Na kama ikiwezekana sehemu ambayo inawezekana kukamilisha mapema, tutamaliza mapema. Mimi naomba unijibishe. Nasema naomba unijibishe. Uniambie sehemu nakosea. Mimi sio malaika, binadamu. Naweza kwenda nimekosea sehemu. Lakini sehemu wakati ya kulisawazisha itakuwa ni kuja kwenye mitaa yako kila mwezi. Najua ujukumu zangu, najua mihadi zangu, najua ikitokea vitu vya dharura kufanya nini. Lakini naomba mipango zangu usiende kuongeza vitu ambayo sijasema wala vitu ambayo sijaahidi. Mihadi zangu ziko kwenye maandishi. Na samahani kama naonekana naongea kidogo ukali, lakini mimi nataka wakati nikistaafu kama diwani wenu nikumbuke mtu ambaye alikuwa mwaminifu na sio mdanganyifu. Baba yangu kanifurahisha, kanifundisha kitu moja muhimu. Kaniambia, Yusuph, ukuwe tajiri ukuwe maskini, lakini usisahau kuwa mwaminifu. Kwa sababu unaweza kuwa tajiri, usipokuwa mwaminifu hakuna mtu atakupa hela. Ndio maana mihadi zangu nimeweka kwenye maandishi. Naomba usiongeze chumvi na pilipili kwenye yale. Ile nikistaafu nikumbuke kukuwa diwani aminifu. Kama nilivyosema, tumechelewa kuapishwa halmashauri ya Temeke na mimi ni diwani moja ndani humo ndani. Nikipenda kuwafahamisha, Meya wa Temeke kanipendekeza kwenda kwenye jiji na mimi nimekubali, na nitaeleza faida yake baada ya hapa kidogo. Kuanzia Jumatatu inayokuja mimi nitaenda kwa hospitali, zanati, viongozi ya madini moja moja kama inawezekana, wa mamatilia, wanaendesha bodaboda, utaniona. Nikitaka kuthibitisha yale ambayo niliona wakati ya uchaguzi bado ni shida zipo, zimeongezeka au vipi hali halisi. Baada ya hapa nitaenda kwenye halmashauri ya Temeke, takaa na watendaji kuwauliza njia na mipango yao kutotea matatizo, labda wamefanya vitu vingine ambayo wameniwahi. Nitapata ile tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Kila mmoja wenu utapata peperushi ya kueleza miradi zangu zilizotoa nitatekeleza vipi. Ile kabla nikisaisha yale karatasi nilikuwa nishapata akili tosha, nishajadili ya kutosha, na nishajua njia mbele ya kutosha. Hayo sio hadi haitawekezwa, lakini njia ya kuweka hadi kwa utaratibu mzuri. Mimi kila mwezi kwenye ile karatasi ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2016 Tawaeleza huko ndani pia kila mwezi ratiba yangu ya kuja kwenye kila mitaa. Mara moja kwa mwezi, dhamira yangu ipo kupitia kila mitaa ya Mbagala Kuu ili nione maendeleo ambayo niliahidi imefika wapi.